حي على الفلاح.
Ndugu zangu, zama zetu ambazo tunaishi ni tofauti sana na zama za wazee wetu na babu zetu, na kila wakati tunatakiwa twende nao kwa tahadhari, tuutumie kwa kuchagua na tuishi nao kwa busara kutokamana na yale yanayotokea katika wakati huo. Ndio maana sahaba wa Mtume Ali ibn Abi Talib aliwahi kuwaambia baadhi ya waumini enzi zake, chungeni sana watoto wenu, liannahum khuliqu lizamanin ghaira zamanikum, kwa sababu watoto wenu wameumbwa wakapatikana katika wakati sio ule wakati wenu. Kwa hiyo mambo yanabadilika kwa haraka sana. Utakubaliana na mimi kwamba karne ya 20 ilivyokuwa sivyo ilivyo karne ya 21, na hali za wazee wetu kimapato, kimazingira, kiuchumi, kivyovyote vile hazifanani kabisa na sisi. Ninachotaka kusema ni kwamba zamani kulikuwa kuna watu special tunawaita journalist au waandishi wa habari. Kulikuwa kuna vituo maalum vya kurusha habari, kuna television, kuna radio, kuna magazeti mbalimbali, na wengi tulikuwa tunafuatilia na tunawajua baadhi ya nguli wana habari na waandishi wa habari mahodari ambao tulikuwa tukipenda kusikia sauti zao kila wakati. Tulikuwa tunawakuta wazee wetu, mtu ananunua radio special, si ya kusikiliza chochote, ni kusikiliza matangazo na taarifa ya habari, kusoma gazeti kwa ajili ya kufuatilia habari. Ni kitu kizuri, kwa sababu liya'lama almuslimu ma yaduru hawlahu, ni mtu kujua kile kinachozunguka ulimwengu unaenda vipi, kuna nini, ni kitu kizuri. Na hata Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuambia masahaba walipopata tabu sana pale Makka, kaambia iltahiqu bi ardi alhabashata fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Vijana wangu, bora muhame hapa Makka, endeni zenu Ethiopia. Huko anawapa habari Mtume, anawaambia huko Ethiopia, Abyssinia ya zamani hiyo, yupo mfalme mwadilifu ambaye hadhulumiwi mtu huko, kwa hiyo nendeni huko. Hii ni kuonyesha Mtume alikuwa anafuatilia habari za ulimwengu, anajua pahala fulani mazingira yake na hali yake ilivyo na kila kitu chake, na hata kama ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kumpa habari zile. Hii inatufundisha pia kwamba tuwe tunafuatilia ulimwengu namna unavyokwenda, ili tusije tukaharibikiwa. Kwa hiyo kufuatilia habari ni kitu kizuri. Nataka kusema kwamba zamani ilikuwa huyu unamjua huyu mwandishi wa habari fulani, huyu mtangazaji fulani, huyu lakini wakati wetu tuliokuwa nao sasa, kila mtu ni mwandishi wa habari, kila mtu ni mtangazaji, kila mtu anatuma habari. Vipi? Hapa sote kama tutafanya observation na upekuzi, kila mmoja anayo simu, kila mmoja anayo simu. Mimi pia niko nayo, tena mimi niko nazo mbili, kila mmoja anayo. Sheikh Amo, Sheikh Nabati, Imam na maamuma. Hiyo simu sasa inatumika kwa uandishi. Kuna mambo wewe unaandika, na ndio maana mnaona siku hizi hatuoni hata magazeti, kwa sababu kila mtu anakuwa yeye mwandishi wa magazeti. Sijui kama Burundi yapo sasa, na magazeti yanakufa. Katika nchi nyingine magazeti yamekufa kabisa. Sasa hivi ni kwenye mitandao, kwenye website. Hata kalenda zile za ukutani siku hizi zimekufa, kalenda zote ziko kwenye simu, yaani vitu vingi vimekufa.
Waandishi wa habari ni mimi na wewe. Sasa hivi hapa unaona, ikitokea tukio hapa, la qaddar Allah, mzungumzaji ikatokea labda akadondoka kidogo, wengine badala ya kumwokota wataanza kumpiga picha. Hapo alikuwa moja Sheikh Othman Maalim kutoka Zanzibar adondoka Masjid Istiqama Bujumbura. Be the first to know. Sasa kuna habari nyingine ni nzuri, lakini kuna vitu vingine vinakugharimu bila wewe kujua. Sasa ninachotaka kuambia ndugu zangu Waislamu, tuangalie tunachokituma, tuangalie tunachokiandika, tuangalie tunachokipost kupeleka katika group mbalimbali, uzito wake, hasara zake, faida zake. Kuna elimu na Mtume anasema addalu ala shay'in kafa'ili, addalu ala khairin kafa'ili, mwenye kuwaambia watu jambo walilokuwa hawalijui la kheri wakalijua, basi na yeye anapata thawabu, anakuwa shareholder. Vivyo hivyo utakaposaidia watu katika jambo baya au ukawaonesha watu uchafu fulani, ubaya fulani, dhambi na wewe pia unapata. Na ndio maana al-Imam Suyuti, al-Imam Shatibi anasema katika maneno ya dhahabu, anasema tuba liman mata wa matat ma'ahu dhunubuhu. Tuba, anasema ni furaha iliyoje kwa mtu atakayekufa akafa na madhambi yake. Ni maana yani ukifa na zile dhambi zako ziwe zimekufa, zisiendelee. Walwailu thumma alwail, anasema hatari, adhabu, ole wake tena ole wake, liman mata, yule ambaye atakufa, wa baqiyat dhunubuhu sanatan au sanataini, yeye amekufa lakini madhambi yake yanaendelea mwaka au miaka miwili, yuadhabu biha, yeye anaadhibiwa kwa madhambi yale, na yeye mwenyewe kisha kufa, ila an tanqarid, tena mpaka yaondoke yale madhambi. Mfano, umechukua hiyo simu yako umetupa kwenye group jambo fulani chafu, ovu, aibu za mtu, ukatupa, wale wakawa wanapekua wanatizama. Waliosababisha kufanya watu kupata madhambi yale ni wewe. Mwenye kuchangia katika dhambi anapata, mwenye kuchangia katika kheri anapata. Wewe ndio umesababisha ulimwengu mzima ukaona uchafu ile, sio group ile, na wale watashare na wale watashare na wale watashare. Dakika moja, ndugu zangu, hapa sasa hivi ukituma kitu tu, watu wa Marekani ndio watatutumia sisi hapa hicho hicho ambacho umekituma hapo hapo mara moja tu. Sasa kiwe kizuri alhamdulillah, kiwe kibaya kimesambaa kila pahali. Mwanzilishi ni nani? Ni wewe. Kama wale watu wanaotizama wanapata thawabu, thawabu zile zitakurudia wewe, kwa sababu wewe ndio muasisi na ndio mwanzilishi. Mtume anasema man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, mwenye kuanzisha jambo zuri atapata thawabu na kila atakayeiga na yeye atakwenda kupata thawabu. Na hivyo hivyo, man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha, atakayeanzisha jambo baya atapata dhambi zake, na atakayeiga yule atakuwa ni shareholder. Na ndio maana wanasema yule mtoto wa Adamu wa mwanzo anaitwa Qabil, aliua kumuua ndugu yake. Anasema fa ayu nafsin qutilat dhulma, nafsi yoyote, roho yoyote itakayouliwa kwa dhuluma, illa kana wa ala ibni adam alawwal kiflun minha, yule mwanadamu wa kwanza aliyeua anapata na yeye sehemu ya mauaji, liannahu awwalu man sanna alqatl, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza aliyeonyesha watu mambo ya kuuana. Ilikuwa hakuna kuuana, yeye ndio kutaka kumuua mtu, fanyeni hivi, akaua ndugu yake, na wanaomuiga na yeye ana dhambi anapata sehemu. Sasa hizo clip unazotuma hizo, ulikuwa unaweza ukapata thawabu kwamba jamani, hii ni kwa lugha ya Kiarabu, mimi nimewatafsiria kwa lugha ya Kifaransa, au Kiswahili, mupate kujua kheri zinazozungumzwa katika khutba hii. Simu hii ni wanasema ni sikin dhu haddain, ni kisu chenye makali mawili, kinakata huku na huku. Kikitumia vizuri hewala, ukikitumia vibaya kitakuwa kizito hicho siku ya Kiyama. Kwa hiyo hizi aya za Qur'an unazitafsiri kwa Kirundi, unawatumia wenzako. Habari zozote, vitabu hivi unavitafsiri leo, kila kitu unaweza ukafanya hivyo. Kwa nini mpaka uende ukapige wanawake picha wako uchi uwarushie watu? Kwa nini utafute dhambi zote hizo? Ili unataka kuwafurahisha uwafurahishi wale watatizama na wao watawarushia wengine dhambi zile na zao na za nyingine zote, utakuwa juu ya, kwa sababu wewe ndio mwanzilishi na wewe ndio msambazaji wa shari ile. Kwa hiyo tizama vizuri, ndio mshairi anasema ma min katibin illa sayafna wa yubqi ad-dahru ma katabat yadahu fala taktub bikaffika illa ma yasurruka yawma al-qiyamati an tarahu. Angalia, ma min katibin illa sayafna, hakuna mwandishi yoyote isipokuwa atakufa, na hakuna msambazaji wa kitu chochote isipokuwa atakufa. Fala, anasema wayubqi ad-dahru ma katabat yadahu, lakini dunia itakiendeleza na itakibakisha kile kilichoandikwa na mikono yake. Kwa hiyo sio kalamu tu iliyoandika, hata vidole vyako vilivyobonyeza katika hiyo simu yako ya macho manne, zile digital unazobinya binya, vidole vyako vitakufa, wewe utakufa, lakini ile itabaki inasambaa tu, inasambaa. Kama almarhum Sheikh Faris Ibn Malik rahimahullah ametutumia na hapa, aliniambia juzi, alimtumia message kuhusu habari ya masala ya dini. Ile message mpaka leo ipo, na Sheikh anatumia mimi na mimi nitamtumia mwingine na wewe, lakini mwingine yeye mwenyewe ameshaenda huko, lakini message yake ina float, inaendelea na inazidi kupeana kitu cha heri. Hiyo ni mifano hai ambayo tuko nayo. Sisi mimi na wewe tumesukuma vitu vingapi vichafu katika mitandao. Utakuja kutamani hivyo vimefutika na hivyo, lakini bado vipo. Ma min katibin illa sayafna wa yubqi ad-dahru ma katabat yadahu, kila mwandishi atakufa, ulimwengu utakibakisha kile alichokiandika. Fala taktub bikaffika illa ma yasurruka yawma alqiyamati an tarahu, usiandiki kwa kiganja chako hiki isipokuwa kitu ambacho kitakufurahisha siku ya Kiyama. Allah atakapokuita mbele ya watu kwambia fulani, unaona hiki, utaona haya namna ya matusi na machafu na maovu ulioyaeneza ukioneshwa siku ya Kiyama kwamba haya ni yale ambayo yalibakia kati yako. Kwa hiyo Imamu Shatibi anasema tuba liman mata wa matat ma'ahu dhunub walwailu tawil thumma alwail liman mata wa baqiyat dhunubuhu am au aman au amain, ikabaki miaka, miaka miwili, miaka 100, miata am, miatai am, bado maasi. Wewe ulikufa miaka 200, lakini uliyoyaandika yanaendelea kuwepo. Yakiwa ya kheri ndio kheri inazidi kuwepo, inakuwa sadaqatun jaria. Yakiwa ya shari ndio inakuwa sayiatun jaria, maasi yenye kuendelea, machafu yenye kuendelea. Kwa hiyo hizi simu zetu hizi tusione kwamba ni vitu vidogo, lakini tunasengenya kwa kutumia hizo simu leo. Tunaumbua, tunawazulia watu, tunawaongopea watu, tuna qadh. Qadh yani unasingizia mabaya, ukimwita mtu mwana haramu, ukimwita mtu malaya, hizo ni qadh, madhambi makubwa katika zile kabari. Unafanya kwa simu, unaeneza machafu kwa simu. Hizo simu hizo jitahidi, tahadhari nazo. Ulimwengu wetu wa leo sote ni waandishi wa habari, tuangalie vizuri tunachokiandika. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale wenye kusikia na wakafuata. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min 'adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata 'ayn bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.
Ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.